Ndugu zangu waandishi wa habari, habari za wakati huu, Watanzania wote ambao wanafuatilia moja kwa moja matangazo haya kutoka hapa katika hoteli ya Serena, na habari za asubuhi ndugu zangu ambao mko hapa ukumbini. Karibuni kwenye hafla yetu hii fupi, hafla ya kihistoria, hafla ambayo inakwenda kuandika historia mpya kwenye mpira wa Tanzania, hafla ambayo ama tukio ambalo linakwenda kuandika historia mpya ndani ya klabu ya Simba. Mengi zaidi yatakuja kuelezwa hapa, nini ambacho Simba hii leo tunakwenda kufanya ama tumekusudia kufanya, lakini ni vema tukatambua ni wakina nani wapo katika ukumbi huu wa Kivukoni 4 hapa Serena Hotel. Leo hii tuko na uongozi kutoka Simba Sports Club ambapo tukiongozwa na CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula, na yeye ndiye ambaye atakuwa mstari wa mbele kutuambia kwa nini leo tuko hapa na jambo la kihistoria. Kwa kuwa ni jambo ambalo linahusiana na mpira wa miguu moja kwa moja, tumewaalika na tuko nao hapa meneja wa klabu ya Simba ndugu Patrick Rweyemamu, na tutawaambia kwa nini ni yeye yuko hapa. Lakini vile vile tunao makocha wa timu za vijana za Simba Sports Club, yuko Musa Hassan Mgosi, lakini vile vile yupo kocha Nico Kiondo. Kwa muda mrefu amekuwa na kazi kubwa ya kutengeneza vijana ambao wamekuwa wakihudumu ndani ya Simba pamoja na vilabu vingine mbalimbali. Lakini vile vile tunao manahodha wa klabu ya Simba, tunaye Captain John Bocco, lakini vile vile tunaye Mohamed Hussein, ukipenda muite Shabalala. Wote hawa ni kutoka Simba Sports Club na tutawaeleza kwa nini tumeamua kualika Simba. Tumefanya event nyingi, lakini hatukuwahi kuwashirikisha moja kwa moja mtu kama meneja, watu kama makocha na watu kama wachezaji. Kwa nini hii leo tumeamua kualika? Tunakwenda kueleza very soon. Ni kwa sababu jambo lenyewe linahusu moja kwa moja mpira wa miguu. Lakini pamoja na Simba tuko nao Mobiad. Hawa watakuwa ni watu wapya ndani ya klabu ya Simba. Mobiad tutakwenda kuwajulisha very soon wao watakuwa ni kina nani katika ushirika wetu na Simba. Lakini vile vile tunao viongozi kutoka Mobiad. Yupo Norbert Leon, yeye ni kaimu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka Mobiad. Lakini vile vile ameambatana na Rumisho Sikoni, yeye ni afisa mtendaji mkuu kutoka Mobiad. Yuko vile vile Baraka Mwakielu ambaye ni mkuu wa uendeshaji kutoka Mobiad, ameambatana vile vile na Lusajo Mwakipesile, yeye ni mkuu wa masoko kutoka Mobiad. Kwa hiyo kama ambavyo bango letu linaonyesha the future is now, lakini wako watu wawili tu hapo kwa maana ya Simba na Mobiad. Nini kinakwenda kufanyika? Nini kimetuleta hapa hii leo? Tumekuja kufanya nini? Kuna nini kati ya Simba na Mobiad? Nichukue nafasi hii kumkaribisha CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula aje atuambie Simba na Mobiad kulikoni. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana jamani. Kwanza nianze kuwapongeza sana kwa mfungo wa Ramadhani kwa wenzetu Waislamu ambao wameanza kufunga leo. Lakini pia nitambue kwamba board chairman wetu yuko karibu, nadhani atakuwa ameshafika in just 2 minutes na atatujoin hapa. Lakini pia ningependa kutambua uwepo wa Norbert Leon ambaye ni acting board chairman wa Mobiad, lakini pia Rumisho ambaye yeye ni CEO wa Mobiad. Lakini kinamna pekee nitambue uwepo wa wakurugenzi wetu wa board, Isa Masud, pia na dada Asha Baraka ameingia sasa hivi, Lakini uwepo wa meneja wa timu yetu Patrick, captain wa senior timu yetu Bocco pamoja na assistant wake Zimbwe, lakini jina lake Shabalala limeng'ang'ania pale pale Mwalimu Kiondo, na uwepo wenu waandishi wa habari. Tunawashukuru sana kwa uwepo asubuhi hii. Mara nyingi sana tunapozungumzia mpira tunasahau kuzungumzia DNA au asili ya mpira. Mara nyingi tunapenda kutaka matokeo ya haraka na matokeo yatokee, lakini mara zote ni kanuni ya mafanikio, kila kitu lazima kiwe na mwanzo. Na mara nyingine tumeenda mbali hadi kusema kwa nini tunasajili wachezaji wazuri lakini umri wao umeenda, bila ku dig deep na kujua kwamba wachezaji wenye viwango vikubwa sana hapo zamani walikuwa ni vijana, wakachukuliwa na timu kubwa sana wakiwa vijana, na timu nyingine zenye uwezo wa katikati wanaweza wakawapata wakiwa kwenye umri uliosogea. Huu ndio ukweli wa mpira duniani. Kwa hiyo dawa yake pekee ya kutibu hili ni kuhakikisha mnajenga vipaji vyenu wenyewe. Na mara nyingine tumeenda mbali kusema wachezaji wanachelewa mazoezini, wachezaji wana tabia mbovu, wachezaji ni walevi, wachezaji hawajitumi. Mwanadamu anafundishwa kisayansi na kibiolojia. Tabia nyingi zinabadilika hadi kufikia miaka 21. Baada ya miaka 21 kuna aina ya tabia inakuwa ni ngumu sana kuzibadili. Kwa mfano, ukitaka kujua lugha ya kuzungumza, tunasema ni hadi miaka 11 ndio unaweza ukamaster ile lugha vizuri kabisa. Hii ni sayansi ya mwanadamu na huwezi ukapingana na sayansi. Sasa kwa nini mpira wa vijana ni muhimu kutiliwa mkazo? Kwa sababu pale unapomchukua kijana akiwa mdogo ndio unaweza ukamfundisha kujituma, discipline ya muda, kujua umuhimu wa kufata tactical discipline, lakini umri ambao unaweza ukamtengeneza vile unavyotaka. Na hata filosofia ya timu, tunapozungumza kwamba sisi ni timu ya aina fulani, ni rahisi zaidi kujenga na mtu ambaye ni kijana bado. Kwa hiyo kimsingi nimeanza kwa kuelezea umuhimu, kwa nini youth soccer ni muhimu sana. Sababu mara nyingi watu tunasema tuwekeze kwenye vijana ili tuwe tuna timu bora mbele, lakini bila kujua sababu za kibiolojia na sababu nyingine ambazo ni za msingi sana. Leo hii, na ndio maana Simba tukasema the future is now, tunaamini kabisa ili tuwe na timu bora zaidi ya senior team ambayo itafanya vizuri sana, ni lazima kama Simba tuwe na timu ya vijana iliyo bora sana. Lakini ili uwe na timu ya vijana eleza vipaji hivyo na kuweza kutengeneza timu yenye vipaji vikubwa sana. Na hili halitaishia kwetu tu kama Simba. Tunaamini Simba imara yenye vijana wenye vipaji vikubwa sio tu itaisaidia timu ya taifa, lakini pia hata taifa la Tanzania. Lakini pia tutaendeleza kuufanya mpira wetu uweze kuwa mpana zaidi na kutoa fursa kwa vijana ambao leo hii wako vijijini, wako maeneo ambayo hawafikiki, lakini hawawezi kugundulika na kuendeleza vipaji vyao. Na inawezekana kabisa kwamba leo hii wachezaji wengi tunaowaona ni kwa sababu tu wana bahati. Tunataka tuondoe neno bahati kwa watu wenye vipaji. Tunataka tutengeneze mfumo ambao yoyote kijana ambaye sisi tunaamini kwanza awe anaipenda Simba na mwenye kipaji, tunaenda kumtengenezea platform ya kumtambua na kumwendeleza. Mfumo wetu huu hautaishia tu kwenye uwanja wa mpira.
Tunalenga pia kuwa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni kwamba tunaamini kwamba wazazi wenye watoto wenye vipaji sasa wajue kwamba kipaji kinalipa. Watoto tutatengeneza mfumo, tutaeleza namna gani tunaweza tukafanya catchment nchi nzima na kuwaleta pamoja. Kwa hiyo leo hii tunakuja hapa kuandika historia mpya Tanzania, kama ambavyo Simba wiki moja tu iliyopita tumeandika historia ya magoli mengi kwenye Champions League Tanzania. Leo hii tuko kwenye historia nyingine ya kuendeleza soka la vijana Tanzania. Lakini kingine ambacho ningependa kukieleza kwa uwazi ni kwamba mfumo wetu tutakaojenga utakuwa ni mfumo wa uwazi ambao utatoa fursa kwa vijana na ambao utakuwa endelevu. Kwa sababu mwisho wa siku, nadhani siku zilizopita ilikuwa ni kazi ngumu sana vile vipaji tunavyovitambua kuviendeleza kwenye next level. Na naamini kabisa kwa uwepo wa watu ambao ndani ya Simba wenye uzoefu mkubwa sana wa uendelezaji wa soka la vijana kama Patrick, na ningependa kumsimamisha meneja Patrick, naomba usimame. Unajua kuna watu ambao huwa chakula kinapikwa nyewe mnakula afu hamkijui mpishi ni nani. Meneja wetu huyu alishiriki sana kwenye kuendeleza vipaji vya wachezaji wengi sana vijana ndani ya Simba. Nikushukuru sana Patrick. Kwa hiyo ndio maana leo hii alieleza Ahmed kwamba mwisho tutaeleza kwa nini hao watu wako hapa. Patrick alishiriki sana kuendeleza vipaji. Tunamshukuru Mwalimu Kiondo pia na pamoja na Mgosi ambao wanaendelea sasa hivi, lakini tunaamini tutatengeneza mfumo bora zaidi ili kujenga vijana wenye uwezo mkubwa sana. Naomba mimi nimalize kuzungumza kwa kusema kwamba jana tulisema the future is now, lakini Simba inaamini kwamba the future is youth. Asanteni sana kwa kunisikiliza.